Umoja wa Vyama vya Siasa nchini Tanzania umelaani vikali baadhi ya wanasiasa wenye kauli za uchochezi zinazoweza kuharibu amani, mshikamano na utulivu uliopo nchini, sambamba na kuwataka Watanzania kuwapuuza wanasiasa hao wenye tabia za ubinafsi. Akizungumza wakati akitoa taarifa hiyo visiwani Zanzibar, mwenyekiti wa Umoja wa Vyama vya Siasa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ADA TADEA, Juma Ali Hatibu, amesema wanasiasa wasitumie vyeo vyao na majukwaa ya kisiasa kuhamasisha uchochezi na ubaguzi kwa Watanzania, hali ambayo inaweza kuleta vurugu nchini.
Jukumu letu kama Watanzania kuhakikisha tunadumisha umoja wetu. Lazima tuzikatae sauti za mgawanyiko na chuki, na badala yake tuweke mbele mazungumzo na suluhu. Viongozi wetu wa kisiasa, kijamii, kidini wana jukumu kubwa la kuimarisha maadili ya mshikamano, amani, na sisi raia pia tunawajibika kujiepusha na matendo ya maneno yanayoweza kuhatarisha amani ya nchi yetu.
Uamuzi huo ameutoa baada ya mkutano wa Umoja wa Vyama vya Siasa na kuja na mapendekezo ya kulaani vikali tabia za wanasiasa hao. Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa walioshiriki mkutano huo wameonyeshwa kukerwa na tabia ya wanasiasa wanaotumia vibaya nafasi zao kwa kuaminisha umma uchochezi.
Naomba nizungumze hili kwa sababu athari yote inayotokea Tanzania hii, wanawake, walemavu na watoto ndio watakaoathirika mwanzo. Athari za maandamano Zanzibar tunazijua. Tulikotoka ni kubaya, tulipo sasa ni kuna neema. Kwa hivyo tuendelee sisi kama wanasiasa, tuendelee kudumisha amani na utulivu.
Kuendeleza kutaka kufanya maandamano, ishara zake ni za kiubaguzi. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa, lakini ndugu wananchi, jambo hili halifai. Ubaguzi wa kikabila, wa maeneo, wa kijinsia, ona tena nafasi. Mambo haya tumeshayaacha miaka mingi sana yaliyopita.
Kumbe sisi tumepewa uhuru kabla ya kuwa hatujakuwa tayari kuupokea uhuru. Maana ni kuonyesha kwamba kuna wengine ile kutawaliwa hasa wao ndio wanakokupenda kuliko kujitawala mwenyewe, kwa sababu haiwezekani kama mna matatizo yenu katika taifa, badala ya kuyatatua wenyewe unaanza kutia shinikizo kwa mabalozi. Hilo ni jambo ambalo kwa tunashukuru Mheshimiwa Rais namna alivyolitolea ufafanuzi.
Zaidi ya vyama 7 vya siasa vimeshiriki mkutano huo ambao ni ADA TADEA, Chama cha Makini, UPDP, TLP, NLD, DP, Sauti ya Umma na CCK. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.